Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba ukifuata haya matatu utapata karama zote za Roho Mtakatifu kirahisi. Haya matatu yazingatie, kwani yameandika kwenye maandiko na ndio mambo yatakayokusaidia. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza, Mungu anahitaji ufate haya ili upate matokeo. Fata haya. Mungu ni Mungu ambaye anasema ukweli. Yesu ni Bwana ambaye atakuongoza kwenye njia sahihi. Kwa anapokuwa ametoa neno lake na likakupa maelekezo fulani, jua moja kwa moja anamaanisha kile anachokisema. Kwa hiyo, kwa yeyote anayetaka karama za rohoni, karama za Roho Mtakatifu, kutembea katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, yafuate haya. Cha kwanza, fata upendo. Wewe ni mtu unayewapenda watu kama nafsi yako, lakini kumpenda Mungu kwa nguvu, akili na uwezo wako wote, lakini pia kuwapenda maadui zako. Ukijifunza upendo, ukawa ni mtu mwenye upendo, ukiwa ni mtu si wa kuhukumu, si wa chuki, si wa ugomvi, mtu wa kusamehe, mtu wa kuachilia, ina maana Mungu atakupa vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini cha pili, lazima uwe na shauku na uhitaji uliopitiliza wa karama za rohoni. Lazima uwe na uhitaji, uwe na kiu, uwe na njaa. Maana maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watapata. Heri anayeomba atapata, anayetafuta ataona, anayebisha atafunguliwa. Niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa usiyoyajua. Yeremia 33:3. Kwa hiyo masuala ya kimungu yoyote yanahitaji yule mtu anayehitaji. Una kiu, ukiwa na kiu ya unabii, ukaanza kumwomba Mungu, ukaanza kujiweka kwa Mungu, ukaanza kumtafuta Mungu, nakupa uhakika utapata. Lakini cha tatu, lazima uwe na shauku na matarajio ya kuhutubu, kwamba kauli ambayo itakuongoza lazima iwe ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwamba unahitaji kipawa cha unabii si kwa ajili tu ya personal benefit, kwamba kuwepo tu hapa, hapana, bali kuwatumikia watu wengine. Unahitaji karama ya uponyaji kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ya kuwaponya watu wa Mungu. Unahitaji karama ya miujiza, ishara na maajabu. Unahitaji uwe kwa ajili ya kuhubiri Injili ili watu wapate kile. Kwa sababu ukiwa na karama na haitumiki, ina maana ni kama safari ya kipofu njia panda. Lakini pia ukiwa na karama haitumiki, ina maana ni ile karama haitokusaidia, itashuka nguvu, itakosa mwelekeo, mwisho wa mwisho itaisha. Kwa hiyo chochote kile kisichotumika hakiwezi kafanikiwa wala kujulikana kama kipo. Kwa Mungu anapokuwa ameachilia karama zake ambazo utaweza kuzianza kuziona kupitia ndoto, maono, ataanza kukuonesha kwamba wewe bana una karama hii, au unaweza usikilize sauti, au unaweza uoneshwe picha ya maandiko matakatifu, au unaweza usikilize maono, au maono uoneshwe, au ndoto uoneshwe ndotoni. Kwa hayo yote yatakuwa ni kwa ajili ya kukujulisha kwamba Mungu ameamua kukubariki na kukupa karama. Sasa inawezekana una changamoto juu ya hilo, haujui kama umeitwa au hujaitwa, haujui Mungu ana mpango gani juu ya maisha yako, haujui unaelekea wapi na umekuja hapa duniani kufanya nini, haujui hatima ya maisha yako. Basi usiache kututafuta. Yesu Kristo amenipa neema ya kuweza kukujulisha kila ambacho kitatokea kwenye maisha yako siku zijazo, na kila ambacho Mungu amekupa neema ya kukijua na kukifanya hapa duniani. Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida, na wakati Mungu anazungumza na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia njia tofauti tofauti ambazo mimi nitakutafsiria, nitakuelekeza, nitakuongoza, lakini pia nitakuombea na nitakupa kitu cha kufanya, nitakupa vitabu, nitakupa ushauri na utakuwa nyota hapa duniani. I love you. Hayo yote si kwa sababu ya utukufu wangu, hayo yote si kwa sababu mnayafanya mimi, bali Yesu Kristo aliyeko ndani yangu ndiye atakayeniongoza. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu ndiye atakayeniongoza. Lakini pia yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, lizidi kuimarika, lizidi kusambaa na mamilioni ya watu wamgeukie Yesu Kristo, Bwana wa dunia nzima. Shalom.